Jini ujanja ujanja, mimi nilizaliwa nao, hata kudaka mikwanja jina
Mimi mamangu aliwahi kuniambia kwamba ukitaka kuishi, yani ukiwa na maisha mazuri lazima uwe na nyumba. Umeelewa? Sasa mimi ile swala nililishikilia, nikanunua kiwanja, sasa hivi nashukuru Mungu nyumba ipo juu kabisa huko.
babu yangu Kongowe, mpende bali
Babangu mimi alikuwa ameshatangulia mbele za haki sasa kama miaka 3. Sasa before ile ilikuwa mzazi hawezi kukupa baraka kwamba uwe mwanamuziki, kwa sababu zamani walikuwa wanachukulia muziki tofauti, unajua na sasa hivi. Lakini baraka za mamangu zote ninazo, na kila ninachokifanya namwambia mama leo nafanya hivi. Hata nimwambie mama naenda kwenye interview, ananiombea anasema Mungu akubariki uende vizuri nini nini hivyo. Yaani kila ninachokifanya lazima nimwambie pia.
leo akieleweki ntalala na wewe, yani sisomeki mpaka unielewe, laini kama keki original
Mimi sina mtu maalum wa kuandika muziki wangu. Yaani nyimbo yangu ya kwanza aliniandikia marehemu. Yaani mimi na bahati mbaya, Udeude ndo aliandika nyimbo yangu. Nyimbo yangu ya pili ameniandikia Rich Mavoko, Mpasuo. Kwa hiyo mimi sina mtu maalum, nikisema labda nataka kufanya kazi na Salama, kwa hiyo nitadili na wewe kila kitu mpaka tumalizane unipe kitu changu.
niga waindi.
Mimi muziki nimeanza toka 2003. 2003 nilikuwa kama niko shule ya msingi hivi. Sasa nilikuwa natakiwa nifanye single yangu, lakini sikuweza kufanya kwa sababu Complex alikuwa amefariki, ndo mtu ambaye alitakiwa afanye single yangu ya kwanza. Sasa vile alivyokufa Complex nimeshindwa kuendelea kwa sababu sikuwa na pesa ya kuingia studio vile, afu mambo akawa mengi, ukimwambia labda unaweza kumwambia mtu naomba nitungie nyimbo, si unajua wanaume. Unaona dalili dalili fulani hivi, alafu kipindi hicho mimi ndo kwanza mbichi, yani hata hivyo vitu sijaanza kabisa. Basi nikaona hii hapa mambo wanapoendea hapa so mazuri, nikasema subiri ni stop. Kwa hiyo nika stop, nikanaendelea tu na shule shule hivyo. Basi nikasema haya mambo ya muziki subiri nitakapokuwa tayari tena tarudi.
Kitanda dili sio ndumba, dili kuzichanga moja moja, lete kwa mwamba watajipanga. Baby gawo braza ameniacha kitaulo,
Mpasuo ameshuti Traveler kwetu studio, lakini idea nilimpa mimi mwanzo, nikamwambia hivi, mimi nataka hii nyimbo tufanye kama tuko nyumbani sisi wanafunzi, lakini nyumbani kwetu mimi hapa kwa kwetu, lakini niwe na marafiki zangu ambao wanakaa nyumbani, tunatoka tunaenda shule, lakini hatufiki shule, tunakuwa tunaenda tu kupati nini nini. Kwa hiyo akafanya vingine vingine mwenyewe, akaongezea mwenyewe anavyovijua.
leo akieleweki ntalala na wewe, yani sisomeki mpaka unielewe,
Na management, lakini sio, yani ni rafiki tu ananisimamia, kama ananisaidia tu. Kuna vitu vingine ambavyo mimi siwezi kufanya, yeye ndo anafanya, kwa sababu saa nyingine naambiwa mtu ananitumia email ananiambia hivi nitumie profile yako sijui nini nini, kwa hiyo nampa yeye anafanya, kwa sababu yeye anaweza kujiexpress sana kuliko mimi.
yani sisomeki
Nikisikia hilo jina napata tu huzuni, kwa sababu ni mtu ambaye mimi nilikuwa namwangalia nasema kwa nini nisije kuwa kama vile, unajua mimi napenda kuvaa, yani niwe waziwazi sana. Kwa hiyo vile alivyokuwa anavaa vile nini, nasema Ray C jamani, hata nyimbo zake pia ni nzuri. Kwa hiyo yani ukimtajia jina la Ray C inakuwa moyo wangu kama unashika na huzuni tu.
yani sisomeki mpaka
Wote wanatakiwa kuhasa, unajua yani sijui mimi kwa upande wangu huwezi kutokea kitu ukawa kabisa ile moja kwa moja, hata kama uko na kiasi gani cha pesa. Unajua kuna mtu mwingine ana pesa lakini hana kujua kwamba nifanye hivi hivi, kwa sababu kila kitu kina watu wake. Huwezi ukawa na pesa labda ukawa unapita unapeleka CD sijui wapi wapi, kwa sababu kuna vitu vingine pia utakwama.
mjini ujanja ujanja mimi
Mimi nafanya video masaa mawili tu. Yaani video yangu ya kwanza nimefanya masaa mawili au matatu, ile labda kuhama location. Lakini video yangu ya pili nimefanya masaa mawili kwa sababu nimefanyia tu hotelini na sehemu nyingine, ndio hiyo hiyo basi.
kwa babu yangu Kongowe, mpende bali Shilole, afanye kazi ya jinoe.
Hakuniambia mtu yoyote, mimi mwenyewe tu nilikuwa najua hivi, mimi bwana, mimi ni msanii wa kuimba, yani mimi mwenyewe. Lakini watu wengine walivyokuwa wakiniona wananiambia hivi, wewe unafaa labda kwa misi, mimi nishashiriki umisi pia. Unafaa mtu, kila mtu anakuwa na mawazo yake, unajua.
Wewe unafaa kuwa hivi kuwa hivi, lakini kuna watu wengine wanaoniona hivi, labda nilivyoanza kuimba mtu mwingine ndo ananiambia hivi, wewe unafaa kuimba hip hop, huyu mwingine anasema unafaa kuimba hivi, yani kila mtu anatoa mawazo yake tofauti tofauti.
Laini kama keki.
Kulia mimi nafikiri labda kila siku, sijui, kwa sababu unajua saa ingine unakaa hujafika sehemu unayotaka. Unajua saa ingine namfikiria mamangu kwa sababu mimi sasa hivi ndo kila kitu kwenye familia yangu, umeelewa? Kwa hiyo lazima nakupu, yani nakaa nafikiria mamangu ataishije, mtoto wangu na mtoto, familia yangu, yani karibia kuanzia dada yangu, wadogo zangu wote wananitegemea mimi.
Eti niringe
Nilikuwa napenda sana kutukana. Yani nilikuwa napigwa kwa ajili ya kutukana. Yani mtu akinipiga hivi natoka uani, natoa bonge la tusi, yani ile tusi ukiniangalia na mimi vitu viwili tofauti. Yani ndio kitu ambacho nakikumbuka zaidi. Utoto bwana, hapana.
sisomeki mpaka unielewe.
Tofauti ipo kidogo kwa sababu unajua unapoanza unakuwa kama una mapepe mapepe fulani hivi, lakini hiyo nyimbo ya pili kama tayari kwamba mimi ni Rukybeby.
Mjini ujanja ujanja,
Au misi nilifanya Miss Tanga ilikuwa 2006. Nilifanya tena nilikuwa napita Tanga kwa sababu Tanga ni upande wa mamangu, kwa hiyo ni nyumbani kule. Nikasema subiri niende Tanga kidogo kwa sababu sijaja muda mrefu. Nimeenda pale ikaanza mambo ya umisi umisi, unajua mtu ukitoka mtu anakuapproach, bwana, kwani usishiriki umisi sijui nini. Mimi nikanafikiria nikasema nishiriki umisi. Anyway, ngoja nijaribu. Nikashiriki pale nikachukua Miss Chumbageni namba 2, namba 2. Nimetoka hapo Miss Chumbageni ndio ikaingia Miss Tanga nadhani nikachukua namba 4. Kwa sababu unajua wazawa pale pale hawezi kunanilia, lakini yani pale namba yangu mimi nilikuwa naiona ya pili. Nikapata taji la Miss Talent kuimba imba vile, nikapewa ofa na Sofia Record kipindi hicho nifanye video na audio kwenye studio, lakini sikufanya.
sisomeki mpaka unielewe. Laini kama keki, original sio fake. Watawanga kudanda kwa kitanda dili.
Da, unajua ukiwa msichana alafu una uwezo kufanya mziki, mtu mwingine anaona kama huyu ananibania, unaelewa? Lakini mimi mwenyewe kwa sababu nilishatoka huko, nimeona kwamba yani mziki kama msichana bila mtu wa kukusimamia kwamba anakutolea pesa au nini, mtu wako unajuana naye, sio kwamba eti unaenda fulani, bwana naomba unisaidie, unaenda kwa mwanaume, naomba nisaidie. Mwanaume mwingine anaweza kukusaidia kwa moyo mmoja, mwingine lakini anataka kusaidia kwa sababu kashaona huyu msichana anataka afanye vitu vyake vingine akutumie na wewe ndo akusaidie. Umeelewa? Sasa kama msichana ukiona hauko tayari, bora tu usubiri uone labda Mungu hajakupangia huo muda, kwa sababu ukiforce vitu ndio vinakuja kutokea vitu kama hivyo. Yani cha msingi kama ulikuwa husomi au una ujuzi, yani lazima unajua mtu ukizaliwa lazima uwe na kipaji. Yani jitafute, mimi nina kipaji gani? Kama kuchora au kufanya nini, yani fanya chochote ambacho kinaweza kuingizia wewe kama wewe hela. Kwa sababu wanaume wenyewe sasa hivi wanategemea wanawake, wanawake wanategemea wanaume, unafikiri inakuwaje?
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.